Mambo brother.
Salama kakangu.
Uko salama tu?
Eh, niko salama, umenitembelea leo.
Ah, niko poa sana.
Eh, mimi jua limenichoma mwanangu.
Na kutulia tu.
Eh,
Sasa bwana, wajua siku zote hata wahenga wetu walisema kwamba dawa ya deni ni kulipa.
ni kweli nakubali mwanangu.
Sasa nimetulia tu hivi nikaonelea basi nipitie hapa nione kama vile vidonge vyangu uko navyo, zile pesa zangu zile 600,000.
Ah, nakumbuka sijakusahau kabisa. Ila kidogo nimekumbwa na matatizo mengi.
Hali ya maisha hiyo.
Nimekumbwa na matatizo, familia bado sijafanikiwa kupanda chochote shambani, hawana chakula, hawana watoto wako hapa nyumbani hawajaenda mpaka shule, sina karo yao.
Naelewa.
Sasa nimejaribu kuunganisha pesa zako lakini bado sijafanikiwa mwanangu. Ila nilikuwa tu nakuomba uniongezee hata japo miezi 3 tu, nitakuunganishia tu pesa yako mimi nikuletee nyumbani miezi 3 tu peke yake.
Ah, naelewa. Hamna shida. Miezi 3. Nitasubiri. Hamna shida.
Asante asante kaka. Mimi nimekuheshimu sana, asante sana kaka.
Usiwe na pressure.
Mimi nitakutafutia pesa zako mwanangu.
Usiwe na pressure.
Mimi nitakutafutia.
Ah, naelewa. Hamna shida.
Miezi 3 tu.
Kwanza nielekee.
Nitakuunganishia zote nikuletee.
Sasa mimi nitaondoka.
Asante asante kaka.
Ah, ushinde salama bwana.
Pia wewe shinda salama.
Miezi 3.
Salimiana nyumbani miezi 3 peke yake.
Hata ukihitaji mengine niambie.
Nitashukuru sana mwanangu.
Niko razi.
Nikifanikiwa nakuletea. Asante asante.
Na vyema.
Haya, salimiana eh.
Majanki stepa nimemok tukiban kidungi kombosho tumekaa mkuwa stamp doba zetu genje maheta wanasere anarima.
Oya oya. Oya, toka toka toka. Najua uko hapo ndani eh. Toka.
Nini?
Iko wapi pesa yangu?
Nini?
Pesa yangu.
Ndio gani?
Pesa yangu zilikupatia 150 pale ile siku.
Sasa hiyo ndio inapiga kelele.
Pesa yangu wewe, pesa yangu.
Kidogo kidogo.
Pesa yangu.
Ah, wewe cheki. Cheki, mimi hata sikuelewa. Sasa cheki, tule kidogo.
Ndio uko unajua ni leo.
Unaona vitu peke yake.
150 iko wapi?
Nenda kujenga, nitakujenga.
Kama ni 150 peke yake iko wapi? Iko wapi? Leta.
Sasa sina ndo kama nizae do sana nizae.
Leta tu pesa. Mimi nakujia pesa.
Sina 50 moja.
Mimi nakujia pesa.
Ah, kuna sasa nifanyaje?
Hizi ni free hapo. Unaona? Upika nyama hapo kaweka maji, kaweka hapa nje.
Kuna nyama na 150.
Nipatie 150 yangu.
Kwa hiyo ndio. Toka rudi na huko.
Unipatie pesa yangu.
Cheki. Ni mshipi ndio kwa Masai 700 moja.
Sasa mimi nataka pesa.
Ni ya Masai.
Najua ni ya 700 lakini mimi nataka 150 lakini 700.
Ni awe kana kana mimi nipata dola yako basi. Ukae nayo nikipata do exchange.
Mshipi napeleka wapi? Nikifunga mshipi tena na usikubali pale nyingine.
Asukae nayo ndo nikulipe nini maana ya kana kwanza.
Hata yeye anaweza nunua njugu hii.
Naweza ndio dao man.
Nipatie 150.
Cheki, ongeza na ah, hii sahani ilikuwa ya harusi.
Leo 150. Sasa harusi yako na mimi tunahusiana wapi?
Ile tu niko napo ndo peke yake.
Wacha nichagulie.
Ah, wewe cheki, chukua hii sahani na hii mshipi. Ukae nayo nipate yako.
Mimi nataka 150 ama nipatie TV. Nikwambia nakujia TV.
Ah, TV ya 120.
Nikwambia nakucheza hizi.
Acha ujinga eh. Nataka TV yangu tu, nataka TV yangu.
Hawezi leta 150 yangu.
Na hapo ni gani tu?
Mimi naenda nayo hii.
Sasa acheki ndapikaje gani sasa?
Utapika na hiyo, utapika na kile utapika nayo. Mimi naenda na hii.
Cheki.
Nipatie 150.
Niko na kibarua fulani tena nishie nimepanga.
Nipatie 150 yangu.
Nitakujenga jioni nikilipwa.
Fanya aje?
Nitalipwa jioni.
Twende na wewe kwenye kibarua. Ukituma 150 yangu utachukua nini yako?
Ah, wewe acha 150 peke yake. Pesa kidogo.
Ukipata 150 ukujie stove yako.
Sasa ingekuwa tauni sana nimepata nguo.